Sawa. Mama, wewe ni shabiki bila shaka wa Yanga, eh?
Mimi sio mshabiki wa Yanga, mimi na support Yanga.
Wewe una support Yanga. Wewe shabiki wa timu gani?
Sina timu.
Una timu mama?
Mimi napenda Man U.
So kweli. Unapenda Manchester United? Sawa, hapo kwenye Manchester United kuna siku Ibra alihojiwa akasema kwamba siku moja atakwenda kucheza nafasi ya Maguire pale Manchester United kama beki. Wewe ile unalizungumziaje?
Inawezekana kwa sababu na yeye ni mpenzi wa Man U. Baba yake ni mpenzi wa Yanga kwa hapa na ndugu zake kule wote wao ni baba yao na watoto wao wawili wao ni Liverpool. Mimi Man U na yeye Man U.
Kwa hiyo mama, hapa Bongo huna timu yoyote.
Bongo mimi nilikuwa mpenzi wa Simba.
Ulikuwa mpenzi wa Simba. Sasa hivi
Bado naipenda.
bado unaipenda Simba. Lakini maendeleo vipi ya chama lako?
Hapa na support.
Una support?
Na support mtoto.
Una support mtoto sasa hivi. Akicheza na Simba unajisikiaje? Unamwambia eh?
Utamani watoke draw. Utamani watoke draw.
Unatamani watoke draw kwamba
Kwa sababu najua Yanga wako juu. Kwa hiyo draw ya Simba na Yanga haiwaathiri Yanga.
haiwaathiri Yanga. Kwa hutamani mtoto afungwe, hutamani kocha afungwe.
Haiwaathiri Yanga.
Na baba huwa anasemaje?
Kwa siku ile.
Kwa sababu baba anasema
Na kwa sina amani. Kwa sababu watoto ndo Yanga, wao Yanga. Kwa hiyo siku ya 5 wananijia tu chumbani. La 3 hilo. Mama la 4 hilo.
Ile siku ya 5-1 hali ilikuwa nzito, eh?
5-1. Hali ilikuwa nzito, tulikuwa tuna mvua kubwa hapa Zanzibar. Ilikuwa mvua hatuonani yani.
Ukawa umejifungia tu ndani.
Nimejifungia chumbani sitaki TV.
Ndipo fika 5.
Ndo mpira. Ilipofika 5 nikajua basi zamu yao.
Taifa mwenyewe alikupigia simu baada ya mechi.
Nilimpigia mimi nikampongeza basi. Mimi sio shabiki wa kununa.
Wa ile kununa.
Mimi anaifanya vizuri, hata Azam akifanya vizuri pia nawapongeza.
Kwa hiyo ulimpigia.
Nikampongeza. Yaani mimi namtumia message. Kisha mpira tu yeye anakuta message yangu, akishaiona ananijibu.
Sawa, mkarudiana tena na Yanga. Jambo likawa 2-1.
Siku ile unajua nilikuwa niko harusini. Hata napiga simu, unajua harusini hamna TV, lakini watu naona wanatizama 2 tayari 2-1. Basi mpira ukaisha, basi nikampongeza.
Ukampongeza tena, ukaambia na leo tena mmetuweza. Simba sasa hivi vipi maoni yako kuhusiana na mwendelezo lakini pia usajili unaoendelea?
Tungoje tuangalie.
Mnatamani mrejee kwenye
Sasa hivi siwezi kusema kitu, unajua timu sasa hivi inaundwa tena. Sijui watarejea wako vipi.
Lakini mnatamani mrejee kwenye ubora ule wa
Uwe upinzani mkali.
Na Yanga sasa hivi mambo ni mazuri. Mambo mazuri sasa hivi Yanga.
Yanga mambo mazuri, lakini na pengine na Simba itakuwa mazuri.
Sawa. Wakati Ibra anacheza mechi za ligi ya mabingwa Afrika, zile mechi ambazo ni za kimataifa, ni mechi ambazo zinamfanya mchezaji aonekane na vilabu mbalimbali na kiwango cha Bacca pia kikiwa kipo juu. Mechi gani uliifurahia ya Ibra kwenye michuano ya kimataifa?
Walicheza kwa na mechi gani na gani? Walicheza na Mamelodi,
Mamelodi.
Mamelodi walo toka 1-0.
Kuna ile Mamelodi ambayo bila bila da na bila bila South Africa, goli lile la Aziz likakataliwa. Hiyo ndo walicheza nayo. Mamelodi la South Africa.
Kwa kweli alipambana Ibra. Mechi za Ibra niloziangalia za shirikisho walipofika final, kwa kweli alipambana na niliziona baadhi ya mitandao ilimsupport sana.
Finali.
Ilimzungumzia sana.
Mafanikio yake ameenda Young Africans, kombe la ligi kuu amebeba mfululizo, fainali ya shirikisho, lakini pia msimu huu amefanya vizuri. Kama mzazi unajisikia faraja kiasi gani Ibra akija anakuja na medali mara ya shirikisho, amekuja na medali mara ya ligi kuu, mara ya Azam Sports?
Najisikia faraja. Najisikia faraja na kuwa nampongeza sana.
Nakuwa namuombea dua sana. Unajua mimi kabla ya mechi lazima nikae kwenye mswala au niombee ile timu yao. Namuombea mwanangu lakini naiombea na ile timu hasa wakiwa kwenye mashindano ya kimataifa.
Kwenye alikuwa anakuja kuongeza mkataba wa kuja huko Zanzibar wakina nchi na kwenye bao na nini kama vilifanyika ya huku. Kushirikishwa kwako kwenye jambo lile na kupokea Ibra atakuja utafanya hivi na engineer atakuja.
Aliniambia tu mama, na kama interview fulani hivi nitafanya na rais. Basi akanambia nitakuwepo, nitavaa seruni, nitavaa fulana ile ya kiasili, nitavaa kofia, nitacheza bao. Basi mimi nikamtakia baraka zote. Baadaye nikajiangalia kwenye YouTube.
Kwenye nani channel yao ile. Na ukafarijika.
Nikafarajika. Kwanza nimefarijika kwa sababu ile imeundwa baadaye ikaja kwa
Baka Day.
kwa hiyo nilifarajika sana pale Baka Day kwa sababu sikutegemea kaitatokea siku kama ile na kwenye mechi kama ile kuwekwa yeye Baka Day.
Kama siku maalum ya kwake.
Na niliomba dua sana ili wasije wakaharibu, na Mungu alijalia wakatoka draw.
Mambo
Mambo yalikuwa alikuja.
ulishia kucheza
Bara sijawahi, ila alipocheza juzi na Azam watoto walinishika sana. Unajua mimi kuiangalia mechi live na kwa, lakini watoto walishika niwapeleke kwa usafiri, nikawapeleka. Basi tukenda
mara mna watetesi unyamani kwa kusaka pengine mambo ya Yanga, una hofu na mwamba wa Lusaka Chama
Chama kwenda Yanga.
kwenda Yanga
Yani naona sifikirii Chama kama ataenda Yanga, lakini kama atenda Yanga naona pale panatumika Usimba na Yanga. Lakini kiunafasi jua atakuwa nani nje.
Kati yake Pacome na Aziz
Au Pacome Azizi akae nje, Chama acheze, au labda wenyewe wao ndo wanajua, au kocha ndo anojua watachezaje, lakini naona pamejaa.
anajua pale atacheza pamejaa
Pamejaa. Sio kama mbaya Chama, sio mbaya.
mzuri,
Chama uzuri wako unauona akitoa pasi. Hana pasi mbaya.
kwa fahamu Ibra ni kijana wa namna gani? Umemkuza mwenyewe, umemlea mwenyewe mpaka hivi sasa.
Ibra nimemlea mwenyewe, Ibra nimemlea mwenyewe, Ibra nimemlea kwenye maadili mema ya Kiislamu. Tumemsomesha madrasa, kupata elimu zote alhamdulillah. Na kwa swala sasa hivi tunashukuru Mungu kwa sababu kwanza tulibishana sana kiswala. Lakini sasa hivi mpaka namuona mmoja nilikwenda Dar, anatoka nda zake mazoezi, nikamwona kachukua na mswala, nikasema basi.
Ukafurahi.
Akasema kwa sababu mimi mswala wangu nikiswali nilikuwa namuombea, namuomba Mungu amtie hofu ya dini. Ndo dua yangu ya kwanza hiyo, kumwombea. Yaani sina kipindi hata kimoja nsoambia watoto wangu dua ya Mungu awatie hofu ya dini.
Ulikuwa unamuombea.
Kwa hiyo hiyo namwombea sana, lakini nilipokuja muona hivyo kasema alhamdulillah, dua yangu imepata.
Kama ni kipindi ambacho mapumziko sasa hivi, lakini pia msimu unaenda kuanza mwingine mpya. Kipi ambacho hasa unamuombea Bacca wewe kama mama, kiwango chake hiyo misimu miwili aliyofanya akiwa Young Africans?
Ushauri wangu Ibra, namwombea afya njema na namuombea dua, na mimi namwambia kila wakati asiwe na mambo mengi zidi ya mpira, asiwe na mambo mengi. Na mpaka sasa hivi sijasikia mambo mengi. Kwanza hana mambo ya kilevi, hana mambo ya starehe, starehe yake Ibra anaweza kwenda bichi, hayo si mambo ya kawaida tu.
Kwa huo ndo
Uwe bora zaidi, Mungu ajalie, pengine aende mbali, mbali na Yanga, aende zaidi ya Yanga.
kwenye nafasi yao ya ukuta pale unaangalia
Sina wasiwasi pale, naona wao ndo viwango vyao vinalingana. Yeye Mwamnyeto, Jobu Wako vizuri. Anaweza kupumzishwa Ibra akacheza Jobu, anaweza kupumzishwa Jobu akacheza Mwamnyeto. Ndio walivyoondokea basi, sijui hapa tukiingia tena huwa hatujui atachukuliwa mwingine nani, kama atachukuliwa beki mwingine, kila mtu atapambania na kamba yake.
Mbali na
Yanga
najua wote.
Pale kati mimi namkubali Aziz Ki na Aucho kati na wakicheza wale na kwa nasema kati pana watu.
Nisikie na katikati.
Nyuma wakicheza watatu na kwa napenda Bacca, Mwamnyeto na Jobu, na akiwa kipa wao akiwepo kwa kipa mimi namkubali sana Diarra.
Bacca, Nyeto na Jobu. Diarra.
Lakini mabeki na wakubali hao watatu. Asante.
Sana kwa nafasi yako.
Haya, asante nawe pia.
Tukizungumza na mama yake na Ibrahim Ibra Bacca, kitasa cha wananchi Young Africans, kisiki pia wa timu ya taifa ya Tanzania, akizungumza kuhusiana na Ibra Bacca, performance yake, pia anamshauri mambo mbalimbali kabla na baada ya mechi. Mimi ni Zaina Muhammad, tulikuwa hapa tukizungumza mawili matatu na mama mzazi wa Ibrahim Bacca.